أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. صدق الله العظيم.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. يا رب كفاني فخرا أن أكون لك عبدا، وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وقدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله المالك الملك ومالك الملوك. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقدوتنا Muhammad رسول الله بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وتسليماته عليك يا حبيبنا Muhammad، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. أوصيكم إخواني ونفسي بتقوى الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعدكم شكور الله جل في علا na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma, mwombezi wa yauma alqiyama, si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, Tupeleke shukurani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia hadi muda wa sasa hivi tunaozungumza tunaitumikia neema ambayo hailipii kodi. Hakuna mmoja wetu ambaye anotoka mguu mosi wala mguu pili kwenda kulipia kodi neema hii, neema ambayo wenzetu waliitamani, neema ambayo wenzetu waliitamani, lakini kutokana na kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, sasa hivi imekuwa ni usiku wao wa kwanza katika usiku wa kabari. Ni usiku mzito, mwanadamu hauzungumziki usiku huu, una vitisho vya kila aina. Ni usiku ambao unataka utenge muda ufanye kazi usiku huu. Ikhwatal iman, Allah kutuacha mimi na wewe si kama anatuogopa, bali haijafika tu ule muda ambao umeandikiwa mwanadamu, basi elewa haujafika. Wangapi sasa hivi wanapiga miguu yao kutokana na uchungu huu wa sakaratul maut? Wangapi wamelala katika vitanda, wameshafunikwa shuka, wanasubiriwa asubuhi ifike, wakaekewa tani kwa tani za mchanga. Wangapi miongoni mwetu tuliokuwa tunao marafiki zetu, lakini leo hii hatunao tena, na tumewapa jina ambalo la marehemu, lile jina ambalo lilokuwa likitumika kama ni nickname, umaarufu limeshafutika katika mgongo wa ardhi, bali anaitwa almarhum fulani binti fulani, fulani bin fulani. Wangapi wapo katika maisha haya wameshafunikwa katika mgongo wa ardhi, wameshaenda katika njia ya kuanza maisha ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, hakika mwanadamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha, na tutondokea hapa katika hadithi hii, akthiru min dhikra hadhimi ladhat, fanyeni wingi wa kukumbuka wanadamu, hadhimi ladhati, chenye kukata ladha, wa mufarriqul jamaati, na ambacho kinatenganisha baina ya mpenzi na mpenzi, baina ya jamaa na jamaa, baina ya rafiki na rafiki, baina ya mke na mume, baina ya mtoto na mama, baina ya mtoto na baba. Kikumbukeni sana hicho, ikhwatal iman. Si maneno yangu, bali hayo ni maneno ya mtukufu wa darja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye ameulilia ummati wake. Tutaona wapi amelia ummati wa Nabii Muhammad, kuulilia ummati wake. Kwanza amelia siku ambayo alimwamuru Abbas Abdullah amsomee Qur'an, alikuwa akipenda kumsikia. Abdullah akaanza kusoma, alianza kusoma Suratun Nisa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Akaanza kusoma Suratu Nisa mpaka alipofika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wajina bika ala haulai shahida. Mtume akamwambia hasbuk ya Abdullah, simama, inatosha. Mtume alionekana anamwagika machozi katika macho yake kutokana na tafsiri hii ya aya hii. Vipi Muhammad utakuwa shahidi katika ummati wako, ummati ambao umekithiri madhambi ya kila aina? Anaulilia ummati wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, huyo ndo mtukufu wa daraja, anaulilia ummati wake. Hakika kila umma utakwenda na shahidi, atautolea ushahidi ummati wake yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Mtume anabebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala mzigo huu kwamba wewe utakuwa shahidi katika ummati wako. Vipi umma ambao ni mimi na wewe? Ibada hatuzitaki, tunamkasirisha Allah kila wakati, tunamshirikisha Allah, tunamfanya Allah anamwenza katika huu ulimwengu, hali ya kuwa Allah hana mwenza. Allah wahid, Allah ni pekee. Ikhwatal iman, tuondokee hapa katika anwani ya mawaidha yangu. Vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliweza kuingia katika kitu ambacho mwanadamu kila ambaye aliyeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala ataingia. Tukumbushane, tutaingia katika kisa hichi kifupi kutokana na muda wetu, lakini ni kirefu. Vipi yalikuwaje mauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Vipi malakul mauti aliweza kuishukia nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwenda kufanya nini? Kwenda kutembea? La, kwenda kuchukua roho takatifu, roho ambayo haina doa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, kuyazungumzia mauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si kitu cha maskhara. Lazima nafsi zetu zibadilike. Vipi malakul mauti aliweza kuishukia? Vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yalimpata umauti? Aliingia katika uchungu wa sakaratul maut. Allah yaqul kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al janna faqad faz wama al hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ikhwatal iman, Allah ameshatwambia kullu nafsin dha'iqa, kila nafsi ambayo Allah ameiumba dhaiqa, itaionja, itaingia katika mlango huu. Allah ametumia dhaiqa, ni uchungu umeumbwa huu, Na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kiumbe mimi na wewe, kimepewa kazi, kimepewa kazi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu nafsin dha'iqa almautu la yarham, mautu hayana huruma. Almaut la yarham saghiratan wala kabira, mauti hayana huruma kwa mdogo wala kwa mkubwa. Habibatan wala kariban, mauti hayana huruma kwa mtu wako wa karibu, mkeo, kipenzi chako uliokuwa unalala naye, ubavu wako wa kulia, ubavu wako wa kushoto, hayana huruma mauti. Saghiratan wala kabiratan, hayana huruma mauti. Ikhwatal iman, tukumbuke sana hichi kitu. Nafsi zimejaa kutu, na kitu ambacho kitaweza kuzisafisha nafsi zetu basi ni kukumbuka mauti. Utaweza kumcha Allah ipasavyo, utaweza kufanya yaliyofanywa ipasavyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuanze siku 4 kabla ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mnamo siku ya Alhamis, Mtume amekaa katika kitanda chake. Bibi Aisha anasema kichwa kinamuuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kizunguzungu kimembana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hafla muda wa Aisha umefika, Bilali anaadhini, Allahu akbar, Allahu akbar. Anaisikia adhana, anausikia wito Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Aisha, dhaili ma'an, niletee maji. Kwa lengo gani Bwana Mtume Muhammad anataka kutia udhu aelekee msikitini? Bibi Aisha akaleta maji, akatia udhu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipomaliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akanyanyuka hatua moja, hatua mbili, akaanguka. Miguu haina nguvu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mauti yanamtembelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shida anaipata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akienda kwa miguu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii Bwana Mtume anaanguka, anapoteza fahamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanakuja maswahaba wanamchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanampeleka katika kitanda chake. Bwana Mtume hajifahamu, amepoteza fahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali ya kuwa adhana imeshaadhiniwa na yeye ndo imamu. Maamuma maswahaba wanamsubiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anamuamsha katika usingizi, anamuamsha Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Swali la mwanzo Bwana Mtume baada ya kuzinduka anamwambia Aisha, hal salla nasu fil masjid, je, watu wameshasali katika msikiti? Watu wameshasali? Aisha ana kumbukumbu kwamba Bilali ameshaadhini, lakini yeye hakuweza kufika katika msikiti. Mtume Muhammad, Aisha anamwambia hum yantadhirunak, wanakusubiri wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanakusubiri wewe kwa sababu wewe ndo imamu wao. Wanashinda kusali kwa sababu wanakusubiri wewe. Mtume anamwambia tena, dhaili maan. Bibi Aisha analeta tena maji.
Fawadhatuha, akaleta Bibi Aisha. Mtume akatia udhu tena, akanyanyuka tena kwa mara ya pili. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ananyanyuka kwa sababu ya kwenda katika kusali. Amemaliza kutia udhu, miguu haina nguvu, anaanguka tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anakwisha, miguu haina nguvu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitembea. Vipi unamuona baba yako? Vipi unamuona kipenzi chako ulokuwa ukimtegemea katika maisha yako? Leo hii yupo katika kitanda. Tujiulize, vipi maswahaba walikuwa hali yao? Wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam leo hii hana nguvu ya kufika katika msikiti, anaanguka. Vipi maswahaba wanamuona kipenzi chao, mtegemezi wao, mwalimu wao, kiongozi wao, imamu wao, leo hii anashindwa kusimama kufika katika msikiti, kuongoza katika swala ya Isha. Mtume Muhammad anaanguka kwa mara ya pili. Wanakuja maswahaba, wanambeba, wanamweka katika kitanda. Bwana Mtume hajiwezi, hajifai, hajielewi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanamsubiri. Hafla akazinduka tena Bwana Mtume kwa mara ya tatu, anamwambia tena lile lile, hal salla nas, je, watu wameshasali? Bibi Aisha akamwambia vile vile, wanakusubiri. Akasema tena kwa mara ya tatu, niletee tena maji Aisha. Aisha akamletea tena kwa mara ya tatu. Mtume anajaribu tena kwa mara ya tatu. Jiulize mimi na wewe, jiulize mimi na wewe, tunaposhikwa tu na kichwa, tunaposhikwa tu na miguu, basi siku hii hatuendi kusali msikitini. Ona ujumbe ni risala hiyo. Ona mafundisho katika kisa hichi. Mtume anatufunza umuhimu wa sala. Mtume anatia udhu kwa mara ya tatu, anaanguka, hawezi kwa mara ya tatu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ziwapi nguvu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Alikuwa hashikwi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini leo hii anashikwa, anabebwa, anaikwa katika kitanda chake kwa mara ya tatu. Anazinduka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mara ya tatu, anamuuliza tena mkewe Aisha, vipi wameshasali? Wanakusubiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia, amuri Ababakar, muamrishe Abu Bakar awasalishe watu, siwezi mimi tena, nishajaribu kunyanyuka mara tatu nashindwa. Si kama hataki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anashindwa, nguvu hana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujiulize mimi na wewe, tumeshakosa vipindi vingapi katika uhai wetu, katika pumzi zetu? Umerudi zako kazini, umerudi zako katika shughuli zako, kichwa kinakuuma, unamwambia mkeo umesali hapa hapa ndani. Adhana inaadhiniwa, hayya ala sala, qad qamatu sala. Wewe upo na kamata msala wako, unaandika ndani, unasali. Vipi hali hii itakuwa yaumul qiyama, ndugu zangu, ikiwa huu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara tatu anashindwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusimama kwa ajili ya kwenda kusali, kwenda kuwasalisha masahaba zake, miguu haina nguvu. Abu Bakar Aisha anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtetea baba yake, ewe mtukufu wa daraja, hakika baba yangu hatoweza kusalisha kwa sababu ni mpofu kwa kulia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar, aya kidogo tu analia, akamwambia muamur, mumpe amri Abu Bakar asalishe. Huyu ndo amiri wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni waziri, huyu ndo waziri mkuu. Kama ni makamu, huyu ndo makamu mkuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye alomsitiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akaitwa cheo, akapewa cheo As-Sadiqul Amin. Anaanza kusalisha kwa mara ya kwanza siku ya Alhamis, salatul Ishai. Mtume yupo hai, anamsikia Abu Bakar, lakini anashindwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenda kusali. Hakuacha sala, alisali, lakini alishindwa kunyanyuka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jinsi maradhi, kichwa kilivyombana, mwili unavyomuuma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, hii ni risala, huu ni ujumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatupa ummati wake. Tusidharau ibada ya swala, tusidharau ibada ya swala. Swala haina mkopo. Siku inayofuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamka, maradhi yamembana, joto kali. Akamwambia Bibi Aisha, Aisha, waite maswahaba zangu waje kunichukua, nina hamu ya kuwaona. Siku moja tu hajawaona. Bwana Mtume anamwamuru Aisha, akaenda kuwaita, akaja Ali na Abbas, wakaja wakamchukua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali amewekewa mkono na Mtume Muhammad katika bega lake la kulia, na Abbas amewekewa mkono wake wa kushoto katika bega lake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hii Bwana Mtume hana nguvu za kutembea. Alikuwa akitembea Bwana Mtume kwa nguvu zake, lakini leo hii hana nguvu Bwana Mtume. Aisha anasema jinsi alivyobebwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miguu yake haina nguvu, inaburuza katika ardhi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huo ndo uchungu wa sakaratul maut. Vipi malakul mauti aliweza kuishukia nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vipi vilio vya malaika vilisikika pindi roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatoweka katika mgongo wa ardhi, inarudi kwa Mola wake, roho takatifu iliyo takatifu. Ndugu zangu wa Kiislamu, vipi hali ya maswahaba wanamuona Mtume yupo katika kitanda? Leo hii tu imagine, wewe ulikuwa mdogo, ulikuwa na baba, ulikuwa na babu. Katika nyumba baba alikuwa ni tegemezi. Ikiwa sasa hivi wewe ni tegemezi, baba kapata maradhi, yupo katika kitanda, mnamuona. Kutokana na hali hii, baba hatunaye tena. Wataishwa madaktari wa kila aina, wa kila fani, zitachangwa pesa ili kuokoa maisha ya baba, kwa sababu yeye ndiyo tegemezi. Sasa tujiulize, tu imagine, tutafakari, vipi maswahaba wanamuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Walikuwa wakimuona kila siku, wanakaa naye, wanaongea naye. Leo hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kauli haipo.
Vipi maswahaba walikuwa? Vipi machungu ya maswahaba walikuwa? Mioyo yao iliyouma. Ikhwatal iman, Mtume akapelekwa msikitini hali ya kuwa amebebwa, akazungumza nao maswahaba. Alifurahi kuwaona maswahaba kwa kukosa siku moja tu kuwaona. Aliporudishwa hafla, akaingia Ibn Mas'ud kwenda kumjulia hali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kumuona tu akashtuka kuyaona macho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamekuwa mekundu, yamebadilika rangi. Kumwekea mkono wake akauondoa kutokana na lile joto la homa na uchungu wa sakaratul maut. Akatoka akaingia Fatima kumuona baba yake. Fatima akaanza kulia. Kwa sababu gani Fatima alianza kulia? Alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anapoingia Fatima ananyanyuka, anampokea, anamchumu mwanawe kipenzi. Lakini leo hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amelala katika kitanda, anashindwa kumpokea mwanawe kipenzi na kumchumu. Fatma chozi linamtoka. Fatma anamwambia, wa karba abata, ni nini kilichokupata? Ni nini kilichokusibu baba yangu? Wa karba abata, ni nini kilichokusibu baba yangu leo hii ukashindwa kunyanyuka kunipokea mwanao? Anashindwa. Ona jawabu, sikiliza jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia Fatima, la yusibu abaka karbun ba'da al-yawm, hatopata tabu. Hizi tabu ninazopata sasa hivi Fatma, sitopata tabu baada ya siku hii ya leo. Fatma anaondoka, analia kumuona baba yake hali ile. Hakumzoea baba yake hali ile. Anashindwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sauti haitoki. Ghafla anaingia Aisha, anamchukua Bwana Mtume, anamnyanyua Bwana Mtume katika kitanda. Aisha anakaa nyuma, anamlaza katika kifua chake. Bwana Mtume amelala katika kifua cha Aisha. Ghafla anaingia Abdurrahman, ndugu yake Aisha, amekuja na mswaki. Na Mtume alikuwa ni msafi, anapenda kuswaki. Akauangalia sana ule mswaki, akamwambia Aisha, je, tukuletee? Mtume kauli hana, anaashiria. Au kachukuliwa mswaki akapigishwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, Abdurrahmani anatoka machozi kumuona Mtume Muhammad, kumuona shemegi yake yupo katika hali ile, kauli haipo tena. Baada ya kumaliza kupigishwa mswaki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Bibi Aisha anatuambia uso wake ukaelekea juu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwili ulisha nguvu, akaanza kutupa mkono wa kulia, akatupa mkono wa kushoto. Ikhwatal iman, malakul maut akaanza kuichukua roho ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Kidogo kidogo kadri inavyofika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatamka maneno, Aisha anayasikia, fakaifa ummati, vipi ummati wangu? Fakaifa ummati ummati, vipi ummati wangu ikiwa mimi natolewa kwa upole na uchungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anathubutu kumuomba, ya Rabbi, nipe uchungu wa ummati wangu wote ni ubebe mimi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakaifa ummati ummati, inna lilmauti la sakarat. Anatamka maneno haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna lilmauti la sakarat, inna lilmauti la sakarat, hakika mauti yana mvinyo, yanauma mauti. Vipi huyu ni mtukufu wa daraja, anasema hii, anasema kauli hii. Je, mimi na wewe kila siku tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe malakul mauti atakapotushukia tumejiandaa na kauli gani? Huyu ni mtume wa Allah ambaye ameshafutiwa madhambi yake, anasema kauli hii. Je, mimi na wewe tumeitafakari? Tumeplani au tuna plani tu maisha ya dunia? Vipi malakul mauti atakuja kuishukia nyumba yako na kukuchukua hali ya kuwa umezungukwa na wanao, wake zako, jamaa zako, madaktari wa kila aina wapo wanataka kuizuia, kumbe haizuiliki. Fakaifa ummati ummati, Mtume anaulilia ummati wake. Fakaifa ummati ummati, anaulilia ummati wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, hichi kisa ni kikubwa chenye mafunzo ndani yake. Lazima tubadili nyoyo, nafsi, lazima tubadili nyoyo. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ikhwatal iman, tukiendelea na kisa chetu, vipi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaonea huruma ummati wake, jinsi sakaratul mauti ilivyomshukia, mauti alivyomfika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatal iman, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada kusema inna lilmauti la sakarat, hakika mauti yana mvinyo, akamuomba Allah, Allahumma hawwin alaina sakaratul maut. Mtume anaomba dua hii. Ni roho ya mtu mtakatifu, kiumbe bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anathubutu kusema maneno haya. Tujipime mimi na wewe, vipi itakuwa katika wakati huu? Malakul mauti anazichukua roho zetu, anazitoa roho zetu. Nini tutakachosema? Hafla, shingo inalalia ubale wa kulia, macho yamefumba. Aisha anaanza kulia kumuona mumewe, kipenzi chake aliokuwa akilala naye, leo hii ameshaiaga dunia. Jibril, rafiki wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chozi linamwagika kumuona kipenzi chake anaingia katika sakaratul mauti, anaingia katika mvinyo. Jamani, tunapozungumza sakaratul mauti si kitu cha maskhara. Maulama, walimu wetu, viongozi wetu wameufananisha Ni sawa sawa na mtu uchunwe ngozi bila ya kufa. Ya kwanza, ona maumivu yako. Pili, liekwe sufuria la maji ya moto ama mafuta ya moto, utiwe ndani yake na bila ya kufa. Leo hii umepata tu ajali, kidole kimekatika, ona machungu yake. Usingizi hutoupata, kulala hutolala, utakosa kila kitu. Sasa jipime vipi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye hana doa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ulimfika. Hii ni ahadi ya Allah, kullu shay'in, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ni ahadi hiyo, kila kitu kitaondoka katika ulimwengu huu, utabaki tu wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo malakul mauti ataondoka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mimi na wewe? Je, mimi na wewe ndugu yangu, inatughuri tu dunia. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na yule ambaye atakayepewa ujira wake, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na ujira wenu utakuwepo yawmal qiyama. Hapa mmeletwa kwa ajili ya kufanya ibada katika ulimwengu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na binadamu isipokuwa waje kutuabudu. Allah anasema. Sasa yale ambayo mwanadamu alokuja kuyafanya katika mgongo wake wa ardhi utaenda kuyakuta yaumal qiyama, siku ambayo Allah hatoidhulumu nafsi ya mtu yoyote. Atalipwa mtu kutokana na kile ambacho ulichokuja kifanya katika huu mgongo wa ardhi. Ndugu zangu wa Kiislamu, isitughuri dunia. Maisha ya dunia si maisha yako. Maisha yako yapo akhira. Innama khalaqtuka lilakhira wa uridu minka na'mala al-akhira. Allah amekuumbia wewe akhira, fanya matendo basi kwa ajili ya akhira yako. Dunia si chochote hapa. Hichi ni kiumbe kama mimi na wewe, kimeletwa kwa ajili ya kutughuri. In kunta naiman fantaba min naumika, ndugu yangu, kama umelala, zinduka katika usingizi wako, zinduka katika usingizi wako. Ikhwatal iman, Bibi Aisha anamweka vizuri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamfunika shuka, kilio kikaanza. Hafla anaingia Bibi Fatima, anamkuta baba yake ameshafunikwa. Ya abata, ewe baba yangu, nini kilichokufika siku hii ya leo? Ila rabbi daa, hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesharudi kwa Mola wake. Kilio kikaanza kusikana, masahaba wakaanza kusikia kilio, wakasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika bwana mtume ameshatangulia kwa kilio hichi tu cha Aisha na Fatima. Masahaba wakaanza kulia. Akatoka Umar akaingia katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamkuta bwana mtume ameshafunikwa shuka, yeye na Muawiya. Muawiya anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika mtume ameshatangulia. Omar anamstopisha, anamwambia Muawiya, mtume hajafa.
Anatoka Umar mkali, anawakemea, anathubutu kusema man qala qad mata Muhammad, mwenye kusema kwamba mtume amekufa, fa aqta anni ra'sahu, nitakichinja kichwa chake, nitakikata kichwa chake. Maneno ya Umar. Ameingia huyu katika chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kushuhudia kwamba mtume amekufa. Maswahaba wakatofautiana, kuna ambao wapo kwa Umar, kuna ambao wapo kwa Muawiya. Hafla habari ikafika kwa Amiri al-Mu'minin Abu Bakar, alikuwa kwake, anatoka mguu mosi mguu pili mbio. Maswahaba wanamvuta Amiri al-Mu'minin, hakika mtume ameshafariki, hazungumzi, anataka kwenda kumuona swahiba wake. Haya maneno ninayoambiwa ni ya kweli au amezusha tu? Anaingia katika chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar anamuona kipenzi chake, machozi yanamtoka, anamuona kipenzi chake ameshafunikwa shuka, anamfunua, anamwambia ya Rasulallah, ila rabbi daa, hakika kwa Mola wako umerejea, hutakufa tena wewe, ajali hii haitakupata tena. Wa ila Jibrili nanaa, hakika kwa Jibrili ataenda kueleza machungu uliyoyapata katika siku hii. Abu Bakar anatamka maneno hayo. Abu Bakar anatoka katika chumba cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anaelekea katika msikiti. Hakika masahaba wameshatofautiana, kuna ambao wanaosema mtume hajafa, kuna ambao wanaosema mtume ameshakufa. Leo hii Abu Bakar yeye ndo amiri almu'minin, watu wanasubiri kauli yake tu, watu wanasubiri kauli yake tu. Umar huku anawakataza watu kwamba asiseme kwamba mtume ameshafariki, mtume hajafariki. Abu Bakar anamwambia ya Umar, uskut, nyamaza. Akaanza kuzisoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innaka mayitun wa innahum mayitun wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablika ar-rusul afa in mitta aw qutila inqalabtum ala a'qabikum ya ayuha nnas. Anawahutubia watu Abu Bakar, ya ayuha nnas, enyi watu, man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad mat. Enyi watu, enyi maswahaba wenzangu, man kana ya'budu Muhammad, kama ambao walokuwa wakimwabudu Muhammad, fa inna Muhammad qad mat, hakika Muhammad ameshakufa, amesharudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah hayyun, hakika Allah yupo milele, hafi. Umar alipoyasikia maneno haya ya Abu Bakar, miguu ilimwisha nguvu, alijihisi kwamba ndo kwanza anaslimu, hajui hata kusoma, anajihisi ndo kwanza leo hii aya hizi zinashuka. Innaka mayitun, Allah anamwambia Muhammad, hakika wewe ni maiti Muhammad.
Wa innahum mayitun, na hakika kila ambaye aliyokuwa nyuma yako na yeye ni maiti. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatukujalia katika huu mgongo wa ardhi, min qablika al-khuld, kuishi kiumbe milele katika huu mgongo wa ardhi. Afa immitta fahumul khalidun, je, mnahisi kwamba hamtokufa? Wama Muhammadun illa rasul. Abu Bakar anasoma aya hizo kumwambia Umar, usiwakataze watu, hii ni ajali, hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameshafanya kazi yake ambayo aliyoagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa amerudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama Muhammadun illa rasul, na hakuwa Muhammad ni mjumbe tu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul, wamepita mitume kabla yake bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nao wakafa. Afa immata au qutila inqalabtum, je, akifa Muhammad ama akiuawa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mutarudi kule ambapo mlipokuwa kuabudu masanamu? Maswahaba walipovisikia aya hizi kutoka katika kinywa cha Abu Bakar walikwisha nguvu, walilia, kilio kilikuwa kikubwa, wamemkosa kipenzi chao. Vipi leo hii unaondokewa na baba au mama, mtoto wako kipenzi? Sasa turiakti leo hii maswahaba wanaondokewa na kipenzi chao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iman, hichi kisa ni kirefu ambacho chenye mafunzo ndani yake. Mwenye kukaa na kukisikiliza, kukisoma, basi lazima abadili nafsi yake, ajiulize katika nafsi yake, vipi mimi nitashukiwa na malakul maut? Mangapi nimeshayafanya ambayo Allah ameyaridhia? Mangapi nimeshamkera Allah subhanahu wa ta'ala? Nimekaa japo angalau siku moja, dakika moja, sekandi moja kuleta istighfar kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujuta kwa madhambi uliyoyafanya. Ushawahi kukaa mwanadamu? Almautu yati baghtatan, hakika mauti anakuja ghafla, ayana barua. Vijana wenzangu, usijipe tamaa ya kuwa nitafika kesho. Ya kufanya leo, fanya leo. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Ikhwatal iman, hakika tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusameh waja wake kwa kutokana na madhambi yetu tuliyoyafanya, asituadhibu kwa madhambi yetu Allah subhanahu wa ta'ala, ayabadilishe madhambi yetu kuwa ni sawabu zetu, awasamehe wazee wetu tulozikiwa na tulowazika, tunowajua na tusowajua. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa nimerefusha mazungumzo yangu basi nitaomba radhi, na ikiwa nimekosea basi munichukulie ni mwanafunzi, bado ni mwanafunzi, sijawa mwalimu. Tunajaribu na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tusimamishe dini yake. Kiukweli nimefurahi kuwa nanyi na tutaendelea insha Allah Kuwa pamoja biidhnillah. Pale nilipokosea naomba radhi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya azima sultan, ya qadim al-ihsan, ya daima an-ni'ami, ya kathir al-khaira, ya wasi' al-ata, ya basit ar-rizq, ya khafi al-lutf, ya jamil as-sun'i, ya jamil as-satr, ya haliman la ya'jal, ya kariman la yabkhal. Allahumma ya muyassir kull asir, wa ya jabir kulli kasir, wa ya sahib kulli farid, wa ya mu'nis kulli wahid, wa ya muqawi kulli dha'if, wa ya ma'mana min kulli mukhif, yassir alayna kull asir, fataysir asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju illa al-bayan wat-tafsir, hajatuna ilayka kathir, wa anta a'lam biha basir wa khabir. Allahumma inna nakhafu mink, wa akhafu mimman yakhafu mink, wa akhafu mimman la yakhafu mink. Allahumma bihaqqi man yakhafu mink, najjina mimman la yakhafu mink. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ahrusna bi'aynika allati la tanam, waknufna bikanafika alladhi la yuram, warhamna biqudratika alayna fala tuhlikna wa anta thuqatuna wa rajauna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.